Tumekusikia kwa muda wewe pamoja na Martin pamoja na mwenzake Nyoni, Edwin pamoja na Nyoni wakijaribu kuchambua na kuangalia utaratibu jinsi ulivyo ya uandishi na zile picha halisi ambazo zilipigwa, ingawa ile moja tunasema kwamba inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa kuwa ni picha zimetoka na hazina ubishi, zimepigwa, na kama nilivyozungumza mwanzo, mmoja kati ya watu ambao angeweza kutupatia majibu yaliyokuwa mazuri zaidi tunaye hapa. Lakini kabla sijamkaribisha yeye, kwa sababu yeye atakuwa anatoa ufafanuzi zaidi, nilidhani ni busara nikashirikisha kwanza Kusupa. Umewasikia vijana kule Mwanza walivyokuwa wanaelezea katika uandishi jinsi ulivyo, wakiangalia mazingira yenyewe, kulikuwa na haja hizi picha kuletwa hivi sasa, na kama ilikuwa zimeletwa hivi sasa, kweli kuipa hadhari serikali kwamba isifanye kama haya ambayo ilitokea, au hawa walikuwa wanapiga katika masihara yao kutaniana taniana, ndio hawa kama walivyosema kule kazi yao kuchokonoa chokonoa mambo, basi pale pale wakaikamata wakaipiga. Lakini hata hivyo, je, ilikuwa inastahili kuwekwa hapa?
Kitu kimoja niseme kwamba katika Tanzania watu wanapiga kelele juu ya uhuru wa habari. Sasa hii dhana ya uhuru wa habari ni pana, kwa maana ya kwamba hatuwezi tukawa na habari ambayo ni huru. Huru kwa maana ya kwamba haiendi sawa na matakwa ya mmiliki wa kile chombo cha habari. Kama ni habari ya gazeti, iwe huru mbali na anayelimiliki lile gazeti. Kama ni ya televisheni iwe mbali na influence ama matakwa ya anayemiliki ile television. Kwa hiyo nimewasikia vijana wakizungumza, wamebase kwenye professionalism au taaluma. Sasa ninaomba na mimi niingize taaluma yangu kidogo, kwamba kwanza ninataka niionye jamii kwamba mimi ni mkazi wa Kinondoni, nimeguswa na tukio la mbunge wangu. Mara ya kwanza kabla sijasoma vyombo vya habari mitaani hapo nikiwa kijiweni, nikasikia kwamba Makonda na Kubenea wamepigana, ila kesho yake magazeti hayakuandika wamepigana, inaonekana walifarakana. Sasa nasema katika ukifuata kanuni za uongozi, hawa kwanza nawaita ni vijana kwa sababu hawana uzoefu, umri wao bado mdogo, na pia uzoefu wa Kubenea, uzoefu wa Makonda haufanani na wa kwako, ndugu yangu mpendwa. Kwa hiyo nilikuwa na maana ya kwamba inapotokea pale, mkuu wa wilaya ni muhimu wilayani, mbunge ni muhimu wilayani. Kwa hiyo wakifarakana, vyombo vya habari kama ambavyo tunavijua ni silaha, ni kama upanga unaokata kuwili, unakata huku na huku. Ni vizuri kuwa na tahadhari, na ninaweza nikasema ya kwamba awamu hii ingejaribu kurudi kwenye awamu ya Magufuli, irudi kwenye kanuni kama alizotuachia Nyerere, kwamba viongozi wanapokuwa wamefarakana, Ikulu ama ofisi ya waziri mkuu inabidi iwe sensitive, iwe makini zaidi. Mimi nilitarajia kwamba wangeitwa yule Kubenea na Makonda, hata mahakamani wasingefikishwa kama vile raia wa kawaida. Wangeonywa kwamba ninyi wote ni viongozi, mpende msipende, nature yenu ya kazi inahitaji mshirikiano. Hakuna namna ambayo mbunge utamwepuka mkuu wa wilaya, wala mkuu wa wilaya ukamwepuka mbunge, hata kama anatoka kwenye chama usichokitaka au hata kama wewe humtaki. Hiyo nilitaka wafundwe hawa vijana, wawekwe chini, wafundwe ili waende kama maadili ya uongozi yanavyotaka. Hiyo moja. Ya pili nikija ni kwamba uandishi ulijaribu kuonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba kama ni cheo hiki, cheo bwana fulani kakipata katika mazingira haya, lakini bado naona hakuna uhuru, kwa sababu kama ingekuwa ni mada ya cheo cha mtu kinavyopatikanika katika uhalali bila mtu kujipendekeza, sidhani kama Makonda ndiyo mwenye cheo pekee katika Tanzania hii. Wangetupa sasa story.
Maana lazima kuna wabunge ambao pia nao wamepata ubunge katika, hasa hawa tunaoita wabunge wa viti maalum, wameupata katika mazingira fulani. Sasa wangetupa story hiyo inayoonyesha matukio ya namna hii, basi tungejua ya kwamba huyu mwandishi kweli alikuwa huru, yeye hakutaka utaratibu huo wa watu kupata vyeo katika misingi ya isiyokuwa ya moja kwa moja. Sasa tunaona wamemtoa mtu mmoja tu. Sasa ni kweli hakuna mkuu wa mkoa ambaye amejipendekeza akapata cheo, hakuna waziri ambaye amejipendekeza akapata uwaziri, hakuna mbunge wa viti maalum iwe CCM au Chadema au CUF ambaye naye kamlamba mtu viatu ndo akapata ubunge. Sasa hapo ndo tunapata kwamba hii story naweza nikasema haikuwa na uhuru, ina mazingira fulani ambayo yana historia nyingine. Haya, unapochukua picha hizi, huyu Makonda
Ridhiwani,
na Ridhiwani hatuwezi kujua, lakini general tunajua wote wametoka Umoja wa Vijana. Kwa hiyo wanaweza wakawa marafiki wa kualikana kwenye harusi, kwenye matukio. Kwa hiyo na mote mle picha zinapigwa, watu unakuta wamekumbatiana, wamebebana, wamefanya, kumbe walikuwa kwenye harusi au walikuwa kwenye tukio fulani. Leo hii unapolileta unataka kulifananisha na majukumu yake ya sasa hivi, hapo ndo napata shaka ya kwamba kulikuwa na uhuru kiasi gani, kwa sababu nina maana ya kwamba tupende tusipende, penda usipende, hakuna rais kwanza katika Tanzania ambaye aliwahi kuingia madarakani akiwa hana rafiki, akiwa hana adui, akiwa hana ndugu. Hiyo tukubali. Na hata huko tunakokwenda haitatokea tupate rais ambaye hana rafiki, hana ndugu. Kwa hiyo katika uteuzi wake ukianza kufananisha ya kwamba mtu fulani nadhani kapata cheo kwa sababu ya ushemeji wake na rais, hapo utendi haki. Anaweza kweli akawa shemeji wa rais na ana uwezo. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kama hapa watu wangejadili tu utendaji wa Makonda na yani utendaji wake na uwezo wake, aidha yuko sahihi au yuko wrong kiasi gani, lakini usichimbue ya kwamba kutokuweza kwake kumetokana na urafiki wake na mtoto wa rais. Sasa naona hapo ni kama tunakwenda pembeni kidogo, kwa sababu tukumbuke ya kwamba Tanzania tunao mabosi wengi, tuna mawaziri, tuna wakuu makatibu wakuu wa wizara, tuna wakuu wa mikoa na tuna wakuu wa wilaya. Kwa hiyo unapomchukua mkuu wa wilaya tu alafu ukamfanya issue, hapo ndo watu wengine wanahoji, kuna wenye vyeo wangapi? Na wote je, tunajua wamepata katika mazingira gani?
umezungumzia Kusupa swala la uhuru. Uhuru huu unazungumza kama uhuru wa vyombo vya habari vinataka vipewe nafasi viweze kujieleza, lakini umezungumzia swala la uhuru wa mwandishi mwenyewe katika kutumia. Sasa katika picha hizi mbili, hii ya kufunga kamba viatu na hii ya kufunga ya kumbeba, zinavyoonekana kwamba ni picha za siku nyingi na zimetolewa maktaba, zimeletwa. Unadhani sasa kilikuwa na nini kwa gazeti ili kusukuma hizi picha kuweza kuziweka? Ni nini hasa? Tukichukua na mazingira yenyewe, amejieleza yale kwamba vizuri, lakini hebu tuitazame kwa ndani zaidi.
Ndo nasema ukisimama kwenye profession ya habari unakuta ya kwamba taaluma ya habari inaruhusu vitu vya namna hii, lakini tunajaribu kufikiri. Kwa mfano, kama mmiliki wa ili gazeti angekuwa na uhusiano mzuri na Makonda au na uhusiano mzuri na Ridhiwani, ule wa kirafiki wa kupendana, je, picha hii ingetoka? Ndio hapo watu nauliza maswali namna, je, ingetoka?
Vizuri sana, umejibu pale nilipopataka, umejibu pale nilipopataka hasa. Jabir, ndugu yangu, tumemsikia Kusupa, tumemsikia Edwin kule, hali kadhalika tulimsikia na mwenzake Martin wakijaribu kuelezea misimamo yao katika hizi picha ambazo zimetoka.
Naam.
Nimekuita ili utusaidie, na kama nitakosea utanieleza kwamba wewe najua umejikita zaidi katika Mwanahalisi, lakini hili nalo lina mchango fulani kutoka katika utawala wenu, hili gazeti la Mawio. Na haya mambo kwamba vyote vilikuwa yanaandaliwa, basi ilikuwa inafahamika, kwa sababu hata kuweka katika ukurasa wa mbele.